Habari, hii ni video namba 1 mtiririko wa kuelezea namna ya matumizi ya mfumo wetu wa Grenebooks. Unapokuwa umeingia katika link ya mfumo wa Grenebooks, peji ya kwanza kuiona ni hii kama unavyoiona, ambapo system itakuomba kuingiza username pamoja na password. Kwa hiyo utabonyeza katika username, utaandika jina lako ambalo umepewa kutokana na usajili wa system. Kwa sasa mimi natumia admin, kisha utaandika password ambayo inakuwa ni siri ya mtumiaji. Utakapobonyeza hii box ya reminder, maana yake utaiambia kompyuta hii ya kwamba nitakapokuja kuingia tena mara ya pili, system iweze kukumbuka password yangu ambayo niliiweka hapa. Hii itakuwa ni rahisi kwako kuingia tena mara ya pili, lakini si salama sana kama kompyuta hiyo wanaitumia watu wengi, kwa sababu kama ikiwa hivyo, akiingia mtu yoyote katika hii system baada ya wewe kuwa umebonyeza hii remind me button, itakuwa inamruhusu kuingia katika system bila ya kuweka password. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunai uncheck, yani tunaiondoa, hatuiweki tiki. Labda kama ukiwa na kompyuta yako special kwa ajili ya matumizi yako binafsi ndio unaweza ukaiwekea tiki ili baadaye usije kuwa unapata tabu ya kuandika password kama utakuwa na changamoto hiyo. Lakini vinginevyo utatakiwa uitoe tiki na ubonyeze button imeandikwa login. Utakapobonyeza button ya login, system itafunguka na mwanzo kabisa itafunguka katika sehemu hii ambayo tunaiona, na hii inaitwa dashboard. Katika dashboard hapa kuna vitu vingi, vitu kadhaa ambavyo unaviona. Nitakuelekeza baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu na kisha video zitakazofuatia tutaweza kuona namna gani vinavyofanya kazi. Ukiangalia juu kulia kabisa kuna jina la mtumiaji wa system linaonekana hapa kama mimi ninavyoona jina langu ni Hamis Bakari, na ukibonyeza hapa kuna vitu hapa, lakini ni tarehe kama tunavyoiona system inayochukua automatically kutoka kwenye database, na hii ni sehemu ni button ambayo inakurahisishia wewe kuona faida ambayo umeipata katika biashara yako. Tutaona baadaye inavyofanya kazi. POS ni button maalum kwa ajili ya kwenda kuuza, kwa ajili ya kwenda ya jumla ya madeni unayodai kwa wateja wako. Lakini hii ya mwisho itakuonyesha expense, yaani matumizi ambayo umeyafanya kwa muda ambao utakuwa umeuchagua. Kwa hiyo kama ukibonyeza today, system itakupa taarifa za siku hiyo. Kwa hiyo kwa mfano leo tunaona tumefanya mauzo ya shilingi 15,600 mpaka sasa, lakini maeneo mengine hatukufanya chochote, ndio maana anasoma shilingi 0, shilingi 0, shilingi 0 na hapa shilingi 0. Lakini naweza nikachagua kwa wiki. Kwa hiyo nikibonyeza button ya wiki, system itaniletea taarifa za wiki nzima kama tunavyoona, na nikibonyeza this month itaniletea taarifa za huu mwezi mzima. Ukitazama vizuri, tulipokuwa kwenye this week, maeneo mengine yalikuwa yanasoma 0 kwenye total karibu fulani kulingana na jina lako. Lakini chini yake kuna graph ambayo inakuonyesha namna mauzo yako yanavyokwenda, na hii graph tumeiweka kwa muda wa siku 30. Itakuwa ikiongezeka siku moja mbele na huku inakuwa inapungua siku moja nyuma kila siku, na graph itakuwa inakuonyesha kupanda na kushuka kwa mauzo. Ukitazama kuanzia huku utakuwa unaona 0 0 kama unavyoona, hizi zote ni 0 kwa sababu hatukuuza chochote. Lakini ukifika hapa kwenye tarehe 1 April au mwezi wa 4 utaona kuna shilingi 26,500 tuliuza. Ukisogea tarehe 2 utaona 72. Kwa hiyo ukiweka kasa tu sehemu ya tarehe husika utaona kiasi cha fedha ulichokiuza na tarehe husika, na mwisho wa siku hii graph itakuwa inakuelezea uhalisia wa namna biashara yako inavyokwenda. Na hii graph ya chini hapa itakuonyesha mwenendo huo wa biashara, lakini huu itakuwa inakuonyesha kwa mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo Januari, February, March, April, unaona ndivyo ambavyo tumefanya mauzo kwa siku hiyo. Na pia kuna hizi modules tunaziona huku pembeni, kila module moja ina kazi yake na tutaenda kuzipitia moja baada ya nyingine katika video zinazofuatia. Kwa hiyo hii ni dashboard ambayo kazi yake kubwa ni kukupa summary ama ufupisho wa taarifa za mwenendo wa biashara yako kwa wepesi. Naomba tuishie hapa katika hii video, tukutane katika video inayofuatia kwa ajili ya mwendelezo wa namna ya kuitumia Grenebooks kwa ajili ya kufanya biashara yako kwa ufanisi na kutunza taarifa zako kwa usalama na kwa mpangilio uliokuwa bora zaidi. Tukutane video inayofuatia.